Oya ni aje, hii ni ya football fanatics na watu wa kuwekelea. Betika ni kama wamesota. Ingia pale hivyo Facebook, wazazi wanateta. Betika, mbona mnakataa kulipa wazee bana? Kama wazee wamekula pesa, patieni watu pesa yao. Mbona mnakatalia?
Imagine jana niwekelea peti ya Betika. Nilikuwa na 20 shillings. Nikaweka timu kama tano hivi. Ikifika saa 7 ya usiku, usiku wa manane, nikasikia simu yangu tindi, congratulations. Kwenda kuangalia, nikaona inaniambia nimeshinda 321 shillings. Hai, nikapiga hesabu my friend, hii ni 321 shillings na nimewekelea na 20 bob. Sasa nikajua hiyo ni lunch ya kesho. My friend, nimekuja Holiday Way, nimedrop mtu hapa Westgate. Nimeenda hapo nyuma kwa Mama Odi. Hapo kwa kibanda kiko hapo. Nimeenda tu nimeitisha githeri na chai. Hai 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 hai. Nimekula vizuri. Na request yenye imenitoa Ruakapete ilikuwa corporate. Haikukuwa pesa kazi. Kwa hivyo sikukuwa na pesa hata na M-Pesa. Sikukuwa na pesa. Nimekula, nimekula, nimekula. Sasa wacha niende kwa Betika app ni withdraw ile pesa 321 shillings nilipe githeri ya wenyewe na chai. Nimepata inakataa. Inakataa, inaniambia eti pesa yako imelifaa, sijui nilifaa, sijui nilivaa, sijui nilivast. Hai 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 hai. Mimi ni nani? Ni Maskwembo original, Isaac Kanyagira, Mukisii original. Niliacha gari yangu, niliacha kifunguo kwa mama wa githeri. Kwa mguu tena pati mzuri ninachua mpaka ofisi ya Betika penye iko. Mayfair, hapo Parkland Road, Mayfair second floor. Nimeenda, nimefika hapo kwa geti, nimeandikiza jina pati mzuri, soja mwenye ako kwa geti, Mungu akubariki, ni Mkisii mwenzangu. Nikamwelezea, nikamwambia hebu angalia mpaka message. Akaniambia wenzenu wameenda hapo over 60 peoples wanalalamika mambo ya kukoniwa na Betika. Nimeenda moja kwa moja, moja kwa moja mpaka second floor. Congratulations watu wa TikTok. Mafanisi wangu TikTok my friend, kumbe anajulikana Kenya mzima bwana. Ya. Nimesikia Isaac Kanyagira. Karibu sana. Karibu sana mtu wa TikTok, karibu sana Isaac Kanyagira. Tuokolea hapa. Wamenisalamia na heshima. Watu wote hiyo makelele walipiga, watu wote mpaka wale wakubwa wa Betika wakatoka kwa ofisi yao. Wakauliza ni nini mnapiga kelele? Wakasema haya, kiongozi wetu wa TikTok amekuja. Tafadhali sasa Isaac Kanyagira, fanya ile mambo yako. Hapa tunakuliwa. Tuliweka peti. Tumejaribu kukaza hiyo pesa yetu ku withdraw, imekataa. Watu wa Betika wanasema eti tuongojee, eti ni internet iko chini. Bure kabisa watu wa Betika hapa mnatupima huku juu. Sisi ni waerevu my friends. Nimefika pale vile nilifika, nikaambia watu wa Betika. Mnauliza mimi ni nani? Mimi naitwa Isaac Kanyagira, angalia hapo TikTok. Niko na viewers mingi, niko na followers mingi. Sasa mimi nataka niweke hii mambo live. Kumbe mnatukura kukura tu. Mumeanza wizi, mumeanza kukoni. Wametuambia tulia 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 tulia. Tukatulizwa. Nikaulizwa namba yako ya simu ni gani? Wakachukua namba yangu ya simu. Wenzetu wakachukuliwa manamba zao za simu. Within 6 minutes pesa yetu imerudi kwa hubs. Mimi nime withdraw pesa yangu 321 shillings. Saa hii hata ndio nimeshafika kwa yule mama mwenye niliachia kifunguo kwa kibanda, nimemlipa pesa yake. Mwenye nimeonea huruma, kuna klipu yenye nitaweka hapo part 2. Jamaa alikuwa amewekelea 24,664. Alikuwa anakula 364,000 na upuzi juu. Ako hapo wananuambia eti pesa yako iko on process, eti wait here. My friend, huyo jamaa anapiga makelele bwana, na jamaa ametunga suti ya blue.
Usitoka hapo bwana wewe jamaa, kabla pesa yako hujawekewa. Wale watu nilipata over 50 and above. Kumbe ni mafans wangu wa TikTok. Wote wananiambia asante sana Isa Kanyagiro kwa kukuja. Mimi nimepata pesa yangu. Mimi nimepata pesa yangu. Mwenye amebaki hapo ni yule jamaa wa suti ya blue na viatu za white. Kwa kupenda kwako usitoka hapo kabla Betika haija kukula pesa yako. Wakupea pesa yako ndio utoka hapo. Betika nyinyi hapo kama mmeanza uizi, mrudi kwenu, sijui ni Australia, sijui ni Machakos. Mwache upuzi hapa Kenya. Kenya ni yetu. Rudisha uizi kama mmeanza. Basi tutarudi kwa hii. Hii inaitwa aje? Wewe, nyinyi.
Mega jackpot ya Betika ni scam. Juu how comes mtu anakupatia 200 million with a stake of 15 bob? Na ukiweka 15 bob ucheze nao mega jackpot ya Betika and you ought to win. This is what they will do. They will take that your 15 bob, multiply by the odds of the games, yenye ni 17 games, then they send you the money. Yenye haiwezi kuwa hata above 20,000. Na wakiamua kuisugarcoat, wataisugarcoat hata na 5,000 ikuwe 25,000. Then baadaye wanakucall wanakuambia usiku wenye walicheza hiyo mega jackpot walikuwa wengi sana and that's why wamekutumia hiyo 25,000. Na wanajua vizuri unaweza wasue. So after kukutumia 25,000, what they will do, wanaenda pale kwa bet history, wana delete bet history yote ndio ukose evidence ya kuwasue. My friend, hata uta regret, heri ungecheza hata multibet. My friend, uwizi iko kila mahali, uconman iko kila mahali. Hakuna venye mtu anaweza kupatia 200 million ama 1000 bob, a thousands with a 15 bob stake. My friend, hizi vitu ni biashara. Na ukiona watu wako pale kwa Citizen TV ama pale wanasema ati oh, wamewin mega jackpot ya Betika 200 million with a stake of 15 bob. Hizo zote ni advertisement. We jaribu ujione kwa macho. My friend, mega jackpot ya Betika ni scam. Ukiwa na masikio, sikia vizuri. Heri ucheze multibet.